Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinafikia dawati letu la habari ni kwamba Eugene Wamalwa ameweza kujitokeza wazi na kuzungumza kuhusu kuunda serikali ya muungano na Kenya Kwanza. Eugene Wamalwa, mwanasiasa mashuhuri anayejulikana kwa kujitolea kwake kwa uwazi na ustawi wa umma na umati wa Kenya, ametoa wito kwa mpango wa Kenya Kwanza kuwasilisha ukweli ambao haujafichuliwa kuhusu gharama ya juu ya maisha. Kwa kutambua umuhimu mkubwa wa habari sahihi, Eugene Wamalwa anatetea mazungumzo ya wazi ambayo yanawezesha wananchi kuelewa vyema hali halisi ya kiuchumi inayokabiliwa Kenya. Akiwa kiongozi mzoefu, Wamalwa anaelewa kuwa ustawi wa taifa hutegemea maamuzi ya raia wake, huku mpango wa Kenya Kwanza unaolenga kukuza ukuaji wa uchumi na kuimarisha maisha. Msisitizo wa Wamalwa kuhusu ukweli unadhihirisha kujitolea kwake katika kukuza jamii iliyoarifiwa. Wito wa Wamalwa kwa uwazi unaenea zaidi na matamshi yake. Akizungumza alinukuliwa anatazamia umati wenye ujuzi wa ukweli kuhusu mambo yanayoathiri gharama ya maisha kwa kuitaka Kenya Kwanza kushughulikia masuala haya waziwazi. Wamalwa anatetea ushirikiano kati ya serikali na raia ambao umejikita katika uaminifu na uwajibikaji. Zaidi ya hayo, msimamo wa Wamalwa unawiana na kanuni za utawala bora, akitambua kwamba uadilifu wa serikali unadumishwa kupitia mawasiliano ya wazi kwa kushughulikia gharama ya maisha moja kwa moja na uaminifu. Mpango wa Kenya Kwanza unaweza kudumisha kujitolea kwake kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi na wakati huo huo kukuza mazingira ya mazungumzo ya wazi kati ya wananchi na watunga sera. Nikirejelea maneno yake rasmi yaliyosikika yakinukuliwa na Kenyans.co.ke, Kenya Kwanza should tell people the truth. Azimio is not angling for a coalition government. We want to talk about the cost of living. We want the prices of unga, fuel and sugar to come down. These are the things we want to talk about, people-centered issues. Kenya Kwanza should tell people the truth, said Eugene Wamalwa. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi?